Ameridhia tumweke live.
Sogeza kwenye microphone pale mheshimiwa.
Isabella, nimekuweka live katika mkutano na vyombo vya habari.
Ndio,
Niko ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Arusha na nafurahi asubuhi tumeongea, ukanieleza hali yako ni nzuri.
ndio,
Sasa naomba uwaeleze Watanzania na Wanaarusha kwa ujumla unaendeleaje na labda una ujumbe gani kwa jamii.
ndio. Asante, nashukuru sana waandishi wa habari wa Tanzania wote kwa ujumla. Mimi naitwa Isabella Mwampamba, ninaendelea vizuri. Kitu cha kwanza ninamshukuru Mungu ananilinda, lakini nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wamenitengea eneo maalum na wananihudumia kwa juu. Lakini pia ninawashukuru sana Watanzania wote na nina tamani kusema kwamba ninawaomba msamaha kwa maana kwamba ya kuwa mgonjwa wa kwanza wa CORONA Tanzania imeleta taharuki nchi nzima, na watu wengi wanaonekana kwamba wanaona kwamba mimi ni kisababishi. Niko hapa nikiomba msamaha, jambo limeshatokea na mimi ninaamini kwamba Mungu ataendelea kutuponya.
Amina.
Lakini la tatu, watu wa wachungaji na mashehe wote wengi wamenipigia simu na kunitakia na kuniombea, lakini pia familia yangu Mungu anaendelea kuilinda na kuitunza, na natamani niseme ujumbe huu kwa Watanzania.
Ndiyo. Labda kwanza hali yako ikoje? Unaumwa kifua, kikohozi, homa?
Hapana, mimi siumwi kitu chochote, yaani sina homa na najipima kila siku hali ya homa, na pia sina mafua, sina kitu chochote, yaani ni kama tu ni hiyo homa ya mafua, lakini sina dalili zozote ambazo zinaonyesha kwa nje.
Ndiyo.
Na ndio
Sawa, haya. Basi tumalize ujumbe wako ulikuwa unataka kusema wa mwisho.
ujumbe wangu kwa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla ni sasa tutumie wakati huu kuelimishana ugonjwa huu ukoje na nini, na sio kukuza jambo. Yani ni sawa jambo, ugonjwa uko duniani kote, lakini sasa tutumie muda mwingi kuelimishana ili watu waweze kujua ugonjwa huu. Lakini pia nataka niwaambie kwamba watu wasiwe, yani hofu ni kubwa kuliko tatizo lenyewe. Watu wana hofu, wana nini, lakini ninataka niwaambie kwamba watu wawe calm na waone kwamba ni tatizo la kidunia, lakini sisi kama Watanzania tuweze kuchukua tahadhari mapema kama wizara na ofisi za serikali zinavyoelezea, ili tuone namna gani tunaweza tukawa wazima na salama zaidi.
Asante Isabella, kwa kweli nakushukuru sana kwa sababu na mimi nimekuwa nikilisisitiza hilo, watu kutokuwa na hofu isipokuwa kuzingatia maelekezo yanayotolewa na serikali mara kwa mara.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo naamini ujumbe wako wa asubuhi ya leo utawapa, utawa cool down,
ndio, ndio,
utawapa,
matumaini,
utawasaidia Watanzania kwamba ni kweli ugonjwa upo, lakini sio suala la kuanza kutaharuki, suala la kuzusha uongo, suala la kuzusha vitu vya uzushi.
ndio, yeah,
Ni kwamba sisi kama serikali tutashirikiana na wadau wetu kuweza kulitatua.
ndio,
Asante sana Isabella, na Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini waandishi wa habari mmesikia anajipima joto kila siku. Kwa hiyo ndiyo moja kazi ambayo anafanya Dr. Janet, inaitwa ufuatiliaji. Kwa hiyo wamepewa vipimo, wanajipima wenyewe mara tatu mara tatu kwa siku, kwa sababu kipimo kikubwa ni joto la mwili. Isabella, tutaongea bado, niko Arusha, tutaongea zaidi baadaye.
ndio.
Asante.
Asante sana, nashukuru sana.
Mungu akubariki, na mimi nakuombea, na unaonekana ni mpambanaji, ni mama jasiri.
Amin, amen, amen,
Kwa hiyo utavuka salama na Tanzania itavuka salama.
amen. Asante sana, nashukuru.
Amina, asante, asante. Haya, kwa hiyo mmemsikia Isabella.
Wala tusiingize siasa kwenye jambo kubwa kama hili. Mwisho kabisa, mikusanyiko yote imezuiwa, iwe ni mikusanyiko ya kisiasa au mikusanyiko aina nyingine yoyote. Kwa hiyo asiyesikia kwa lugha hii nyepesi, Tutamsaidia kusikia kwa utaratibu mwingine zaidi, kwa sababu hili janga ni kubwa na watu hawaruhusiwi kusogeleana karibu karibu kama walivyosema wataalamu, mita 1 au futi 6. Kwa hiyo kwenye mikusanyiko yoyote, mikutano ya hadhara au mikutano namna gani, ni rahisi watu kusogeleana. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwaasa na kuwaomba vyama vyote vya siasa, kiwe ni chama tawala au vyama ambavyo ni vya upinzani, maelekezo ya serikali ni marufuku kuwa na mikusanyiko, na mikusanyiko ni pamoja na mikutano ya kisiasa. Sisi hatutaangalia.